Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji, na kama ndio mara yako ya kwanza unatembelea channel hii pendwa kabisa ya michezo, basi usisahau kusubscribe na pia kucomment ili kwa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka za hapa Tanzania na vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na huu ni ulimwengu wa michezo, na subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayotokea chini ya video hii upande wako kulia ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka za hapa Tanzania na vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, hatimaye hii leo matajiri wa jiji la Dar es Salaam klabu ya Azam imethibitisha rasmi kumsaini beki mkabaji wa klabu ya Coastal Union ya timu ya taifa ya Tanzania. Hapa sio mwingine bali tunamzungumzia Lameck Lawi. Ikumbukwe hapo awali Lameck Lawi aliwahi kusajiliwa na klabu ya Simba na hivyo usajili wake kuwa na mambo mengi, hivyo klabu ya Simba ikaamua kupiga chini dili hilo na kuelekea kumsajili beki mwingine wa kizawa. Hatimaye hii leo klabu ya Azam imemtambulisha Lameck Lawi kuwa ni mchezaji wake halali ndani ya mkataba wa miaka 2. Hivyo Lameck Lawi ataendelea kuitumikia klabu ya Azam kwa msimu miwili ijayo mbele. Lameck Lawi alikuwa mchezaji hodari alivyokuwa ndani ya Coastal Union, hivyo akiweza kuvutia vilabu mbalimbali vya hapa Tanzania ikiwemo klabu ya Simba, hapo ambapo klabu ya Simba iliweza kumsajili na usajili wake kuwa na mambo mengi sana. Hivyo baada ya hapo klabu ya Simba ikaamua kuachana na dili hilo na kuelekea kusaini madili mengine. Na baada hapo Lameck Lawi alielekea nchini Ubelgiji kwenda kufanya majaribio katika klabu ya KRC Genk, ambayo klabu hiyo aliwahi kuchezea Mtanzania mwingine Mbwana Ali Samatta na Kevin John. Lakini baada ya majaribio Lameck Lawi alifeli majaribio na hivyo ilimlazimu Lameck Lawi kurejea Tanzania na kuendelea kuitumikia klabu yake ya Coastal Union. Lakini hii leo klabu ya Azam imethibitisha rasmi ya kwamba tayari imeshamsaini Lameck Lawi kwa mchezaji wake halali wa mkataba wa miaka 2. Hivyo Lameck Lawi ataendelea kuipiga ndani ya mitaa ya Chamazi kwa miaka 2 mfululizo. Na kama umekuwa ukifuatilia chaneli yetu, tuliwahi kuripoti ya kwamba Azam ya msimu ujao itakuwa timu tishio, kwani hivyo ukiachana na kufanya usajili wa Lameck Lawi, klabu ya Azam ina mpango wa kumchukua kocha Florent Ibenge pamoja na kumrejesha golikipa wao wa zamani Aishi Salum Manula ili kuongezea nguvu katika klabu hiyo. Lakini Lameck Lawi amekuwa mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, kwani Lameck Lawi amekuwa mchezaji anayetumia akili, nguvu na maarifa pia, na mchezaji mwenye spidi pale inapotokea mshambuliaji anapokuwa msumbufu. Hivyo Lameck Lawi unaweza ukamkabidhi mchezaji huyo na akacheza naye vizuri. Lameck Lawi ni mmoja ya wachezaji wazao wenye vipaji vikubwa sana vya kuvutia. Hivyo Lameck Lawi nadhani kwa yeye kuelekea ndani ya klabu ya Azam itakuwa ni mwanzo wake mzuri katika historia yake ya maisha, kwani klabu ya Azam mwakani itashiriki michuano ya CAF Confederation Cup, hivyo anaweza kuonyesha kipaji chake na hivyo anaweza kuwa mchezaji hatari. Na hapa tunaizungumzia klabu ya Azam ambapo msimu ujao inaonekana kujiimarisha, na hivyo klabu ya Azam inaonyesha kabisa nia ya dhati ya kutaka kulichukua kombe la ligi kuu Tanzania bara na hata vile vile kufanya vizuri katika mashindano ya CAF mwakani. Klabu ya Azam itaendelea kuimarisha kikosi chake licha ya kuondokewa na nyota wake Jibril Sillah ambaye mpaka hivi sasa bado hajafahamika anaelekea wapi, lakini klabu ya Azam tayari imeshapata mbadala wake. Lakini klabu ya Azam kwa kumsajili Lameck Lawi, kumbuka Lameck Lawi ni mchezaji wa kizawa, hivyo atapunguza idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wangekuwa na uwezo mkubwa endapo klabu ya Azam ingeamua kumsajili beki mwingine wa kigeni. Hivyo Lameck Lawi ataitumikia klabu ya Azam kwa misimu miwili mfululizo. Je, ni yapi maoni yako? Unadhani klabu ya Azam kuendelea kuimarisha kikosi chake ndivyo mwanzo mzuri, ama unadhani mwakani klabu ya Azam itaanza kuzipa changamoto klabu ya Simba na Yanga, ama ndio ile kila mwaka klabu ya Azam imekuwa ni klabu ya kutumia pesa nyingi lakini hamna manufaa? Tuachie kwenye comment. Na kama ndio mara yako ya kwanza unatembelea channel hii pendwa kabisa ya michezo, usisahau kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele itakayotokea chini ya video hii upande wako wa kulia, ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka za hapa Tanzania na vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania.